Defined by being black, young and gifted, we are all called dreamers, but we define ourselves as DMS Radio's next generation. You're listening to East Africa's best radio station online.
DMS Radio.
Nakumbuka wakati wa ushindi pale kwenye baada ya kutoka Miss Ilala, nyuma tumerudi backstage, kulikuwa na familia yangu, kulikuwa na mama yangu. Nakuta kwamba mama alikuwa hayupo, kwa hiyo amerudi akaambiwa kwamba mtoto wako anashiriki usiku huu. Lakini nakumbuka nilikuwa na mamiti wangu wa UCC walikuwa wamejaa ukumbi kama wote kwa ajili ya kunipa support na wadau wa Miss Tabata.
Oh yeah.
Sasa baada ya ushindi ule nikatoka nikarudi backstage nikakutana na mama, kwa hiyo na ndugu yangu alikuwa amekuja na ndugu yangu mwingine. Yule ndugu yangu alinikumbatia akanichumu, nadhani ni pembeni hapa kwenye shavu, akanichumu na hapa.
Rafiki yako yule.
Ndugu yangu alikuwa ndugu yangu ambaye alikuwa ameongozana na mama, lakini kilichotokea sielewi mwandishi alikaa engo ipi, alipiga picha.
Ndugu yako kabisa. Oh yeah. Ndio.
Kesho yake, nakwambia kesho yake
Headline. Au?
Miss Ilala, Miss Tabata, yaani wanaanza kukuelezesha kwenye skendo ya usagaji. Sasa unaweza ukapata picha jinsi ambavyo ni
Yaani ile heading pale ndio nasema Miss Ilala au Mr.
Miss Tabata kwenye skendo ya usagaji.
Bata, Mr. Bata ahusishwa na usagaji.
Usagaji. Kwa unaweza ukaona, yani unaweza ukawa shock kiasi gani, inaweza ikakuasili vipi, umeona? Hadi nikabidi nijiulize, mama akauliza, hiki ndo ambacho unapewa baada ya kwamba umeshinda? Kaambia mama, hawa ni waandishi, huyu si mwandaaji wa Ilala wala sio mwandaaji wa Tabata. Ikabidi tuanze kutafuta, kuangalia, bahati nzuri au mbaya, hadi huyo ndugu na yeye mwenyewe alikuwa bado hajaondoka. Kwa hiyo alivyo nini na watu wa kanisani na wenyewe wakalipata lile gazeti, mwanao yani hivi na hivi. Ikabidi mama akae tulizane, akasema lakini si tulikuwepo pale wote, huyu wakati anakukumbatia na kukuchumu wote si tulikuwepo? Ndio. Sasa imekuwaje? Kwani alikukisi? Mimi mwenyewe nimeshuhudia hilo kisa, si alikuki? Mama akaanza, nikaambia ndio. Sasa imekuwaje? Au ni graphic au sijui ni nini? Mzazi kama mzazi alipanic hapo.
Bana.
Kumbuka nina load ya kwenda Miss Tanzania, kwa hiyo unakuta tayari wakaanza kunishusha ile spirit toka nikiwa niko chini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika nadhani, lakini kwa sasa hivi ikitokea watu wataita kiki. Yani ingetokea kwa sasa hivi mtu ile jinsi ambavyo angeongelewa kwenye mitandao angehisi kama ametrend, lakini kwangu mimi ilikuwa ni mbaya sana, haikuwa nzuri kwa sababu hata ilikuwa ikitokea kitu kibaya ukienda chuo, kumbuka mimi nilikuwa nasoma State Center.
Ah, angefurahia. Yeah.
Kwa hiyo yani mtu anachukua lile gazeti anakuangalia, yani mtu anajifanyia anasoma gazeti alafu anakuangalia. Kwa hiyo jinsi gani nilikuwa napotea chuo hata wiki nzima siendi.
Kwa kulikuwa kuna unafiki. Yaani mtu unakuta ameshika gazeti lake hivi, akikuona unakuja ndo analishika hivi.
Yeah, anakuwa kama anasoma lakini sio kwamba anasoma, ni kama tu ile anataka kuhakikisha huyu mtu ambaye tuko naye hapa chuo ndo yeye. Kwa hiyo mtu anasoma na kucheki nini, mwingine atajifanya anajipepea nini. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu fulani yani ambavyo
Ilikuathiri vipi yani kwenye masomo lakini vile vile pia kwenye umisi?
naweza kukuambia ndo kama hivyo, utoro ambao sio wa lazima utoro ndio chuo, kwa maana kwamba ukitokea imeandikwa issue mbaya, maana wengine atataka yani darasa limetulia, si unajua wanafunzi wanajitoa ufahamu, yani hata kama mkiwa watu wazima, lakini mwisho wa siku mkaitwa wanafunzi, akili zenu bado na nyinyi sometimes zinarudi kwa.
Utoro? Comment. Mm. Oh yeah. Kabisa, sure.
Kwa hiyo mtu anaweza mko kwenye theater, watu wametulizana, mtu akasimama, aisee, kuna misi humu, afu misi wetu huyu ambaye wa chuo chetu hiki ameandikwa gazetini, eti ni kweli? Kwa hiyo watu wenyewe kama mtu alikuwa hakujui, mtu anaanza ni nani huyu, nionyeshe ni nani huyu. Kwa hiyo unakuta watu ni fulani, anatoka mtu mwingine amejilarua akili yake, fulani huyu hapo amekaa hapo. Kwa hiyo unaweza watu wanaanza kama gumzo linaanza kunini, kwa mpaka aje aingie lecture, wewe tayari ushapata tabu.
Basi cha kutoa nje ya reli kitambo.
Wamesha kutoa. Kwa hiyo hivyo unakuta ili usipate ghadhabu kama zile, ina maana usionekane chuo hata wiki, wiki mbili. Kwa hiyo ina maana kwenye masomo pale inakutafuna, kwa sababu lecture hawezi kurudi nyuma, anaenda mbele.
Mm.
Kwa hiyo utoro yeye haumuhusu. Kwa hivyo ilikuwa inakufanya unajisikia vibaya.
Mm. Okay.
Na upande huo kwa hiyo ilikuwa ni ile spirit yangu kwenye Miss Tanzania waliishusha.
Mm.
Maana nilikuwa naogopa kuandikwa tena kwa vitu vibaya hata kama sijavifanya.
Oh yeah.
Kwa hiyo unajikuta unakuwa unajichunga zaidi, yani unajiwekea umakini zaidi kuliko kujiachia, kwa sababu kule kwenye Miss Tanzania ilikuwa inahitajika yani mtu uwe mtundu kidogo, yani uchangamke.
Ili uweze kuonekana na magazeti, ili uweze kuonekana kuwapa ushindani mzuri wenzio.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta hata kitu cha kuchangamka unaona, sijui ndo nitaandikwa vibaya. Kwa hiyo unarudi nyuma mwenzio, morali ilishuka.
Morali ilishuka sana. Kwa hiyo hata kwenye top 10 haukubakia pale.
Sikubahatika hata kuingia top 10.
Top 20 ulikuwepo?
Sikubahatika. Yaani nilikuwa ni mshiriki mzuri kama washiriki wengine.
Kwa hiyo hiyo ya Miss Tanzania ulichukuliaje kama ngazi ya kuendelea na umisi, au ni kwamba baada tu ya kuona haupo kwenye top 10 na pamoja na wale washikaji marafiki zako na wale waliokuwa wanakusupport na vitu kama hivyo, kwa ujumla wao walikuchukuliaje na waliendelea kusupport?
Sikushuka thamani kwa watu waliokuwa wananizunguka haikushuka hata kidogo. Naweza kusema ndo kwanza iliongezeka. Kwa sababu watu wanakuambia we bwana we ni fitna tu, lakini wewe unatakiwa uwe hata kwenye top 5 ya Miss Tanzania. Ni fitna tu. Kwa hiyo yani ile mtu anakukubali kabisa, anasema kwa sababu watu tumefuatilia, tumeangalia. Yaani watu wengine labda hawakustahili, yani kabisa ulistahili. Na wewe mwenyewe hata ukiangalia ndani ya moyo wako, kuna vitu kabisa ulikuwa unaona kabisa havikuwa labda vimekaa sawa. Lakini siwezi kuvisemea kwa sababu pia hata majaji na wanakuambia ambaye hakubali kushindwa pia sio mshindani.
Si mshindani, sure.
Ya. Kwa hiyo nilikuwa na roho safi, lakini thamani yangu haikushuka. Lakini naweza kusema pia ilinipa spirit, kwa maana kwamba ilikuwaje nikashindwa. Ndo hapo sasa ikatokea dili la kwenda Miss East Africa.
Ilikuwaje? Dili la Miss East Africa, na tunafahamu kuna Kenya, Rwanda, Burundi na Uganda, sio? Ilikuwaje wewe upate dili hilo na sio wengine, au sio yule aliyopata ushindi wa Miss Tanzania kwa mwaka huo?
Kwanza Miss East Africa ni shindano ambalo ni kubwa kimataifa, kwa sababu halikuwa lime mwandaji nadhani alichukua kwa maana kwamba alikuwa sababu ni founder wake ni uncle fulani anaitwa Lena Karist, ametokea Tanzania. Kwa hiyo nadhani labda aliamua kuita hiyo Miss East Africa.
Okay.
Lakini dhumuni kubwa haikuwa kushirikisha East Africa tu, kwa sababu Central Africa ilikuwemo pia. Nakumbuka zilitoka nchi kama 20 au 24. Alikuwa kuna Djibouti ilikuwemo, Eritrea ilikuwepo, kumbuka kulikuwa na Somalia, kulikuwa na Ethiopia, au wote walikuja.
Warembo hivyo, Somalia umeizungumza, ukizungumza pia Ethiopia, warembo wale.
Ndiyo ilikuwepo. Walikuwa ni kabisa.
Hatari.
Kwa hiyo unaweza kuangalia ushindani ulikuwa mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo hiyo nadhani alitakiwa atafute hata jina tofauti na hiyo kusema Miss East Africa, kwa sababu shindano lilikuwa ni kubwa kiasi hicho. Na ushindani ulikuwa ni mzito. Kwa hiyo mimi nilipigiwa simu, nikaambiwa ulifanyika michujo, waliitisha kwanza. Waliitisha, ilikuwa inafanyika Kempinski Hyatt, walikuwa wanafanya mchujo huo wa hao warembo wao, walitangaza. Mimi sikusikia wala sikuenda. Na hata kama ningesikia nisingekwenda kwa sababu nilikuwa kidogo nilikuwa kidogo hali yangu imeshuka, lakini baada ya kutoka Miss Tanzania. Kwa hiyo walifanya michujo yao, walitangaza kwenye mitandao nini ya kijamii, kwenye maredio. Watu walienda, lakini zile sifa walizokuwa wanazitaka hawakupata warembo wa kukidhi, na warembo walikuwa wanatakiwa wawe wawakilishi wawili. Kwa hiyo mwisho wa siku nikapigiwa simu, Anet, kuna shindano fulani, hebu nenda kajaribu. Nikamwambia mimi hapana, siendi, mtu alinipigia. Nenda bwana. Mwisho wake nikaamua hebu ngoja niende. Kwa vile nilivyotokea kwanza, hata unaweza tu kaona ambavyo confidence ziliwashuka wale ambao walikuwepo, na sababu tayari nilikuwa nimeisha shiriki muonekano ule appearance yako sasa unaiweka sasa kama mrembo, si kama tu msichana wa kawaida, kwa sababu unaposhiriki kwenye urembo inakusaidia ile jinsi muonekano wako unauthaminisha sasa, unakuwa sio kama msichana mwingine ambaye anatokea sehemu yoyote tu, ile thamani yako kidogo inapanda, standard zako.
Sure.
Kwa hiyo nilivyotokea, maanko akasema yes, huyu ndo msichana ambaye tulikuwa tunamtafuta. Kwa hiyo nilitoka mimi pamoja na msichana mwingine alikuwa anaitwa Eric John. I don't know sasa hivi yuko wapi, lakini ndo tulipata nafasi ya kuwakilisha Tanzania kwenye shindano la Miss East Africa.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2008 mwishoni Disemba.
Okay. Na ilikuwa inafanyika wapi hiyo?
Ilikuwa inafanyika Bujumbura, Burundi. Ilifanyika Burundi kwa maana kwamba walionelea liende kule kwa ajili ya kwamba ni kipindi ambacho pia mapigano yalikuwa yamekatika, na kipindi ambacho pia Kikwete, Mheshimiwa Kikwete alikuwa Ni nani alikuwa ni mwenyekiti wa amani yaani wa kusuluhisha ile masuala ya Burundi, alikuwa ambaye ndo migogoro.
Ya Burundi, ya ile migogoro kipindi kile, yes.
Kwa hiyo nadhani walionelea waipeleke kule kwa ajili ya kuboost kwamba jamani, Burundi sasa hivi iko vizuri.
Ipo na amani.
Yeah.
Okay, ilikuwaje sasa? Maana nafikiri mmekutana na mataifa mbalimbali. Ushindani ulikuwaje tofauti na huku Tanzania ambapo mlikuwa mnashindana wa Tanzania tu. Sasa umeenda mnakutana na Eritrea, Djibouti, Ethiopia, Somalia, kuna Burundi, si ndio?
Kuna Rwanda,
Kuna Rwanda, kuna Wakenya pia eh?
Wakenya walikuwepo, Waganda walikuwepo kabisa.
Wakamba wale weusi wazuri wazuri wale. Ilikuwaje?
Mimi naweza kusema ushindani ulikuwa mkubwa sana.
Mm.
Baada ya kuambiwa kwamba shindano yaani tarehe 31 ya hiyo 2018 shindano lingefanyika, na sisi tulikuwa tumeishachelewa wiki 2.
Oh yeah?
Kwa hiyo kwa sababu Tanzania ilikuwa imeshindwa kupeleka wawakilishi kulingana na zile sifa walizokuwa wanataka.
Mm.
Kwa mimi nilivyopewa ile taarifa, kidogo kwangu ilikuwa taarifa ambayo yenye kuniamsha hisia zangu. Nikasema yes, ule muda wa mimi sasa kuonekana, ule muda wa mimi sasa kuonesha ile spirit kama Miss Tanzania hakunichagua, sasa mimi huku ni wakati wa kushine, wa kuonesha nini ambacho labda wale walikosea. Kwa hiyo nilijiandaa na nikaamua kujitofautisha. Ninajitofautisha vipi? Niliangalia zimekuja nchi nyingi. Wengine wanaongea Kireno, hawaongei Kiswahili. Kwa mfano wa Burundi wengi na Wakongo wanaongea iko I mean, Kifaransa.
Faransa, yes.
Kifaransa. Kwa hiyo unakuta mtu Malawi au Mzambia anaongea Kireno. Sasa nikasema hivi mimi ni mshinde huyu anaongea mwambie anaongea Kireno, anaongea Kifaransa. Mimi sijui Kifaransa, ninaendaje? Nikaangalia okay, maziwa makuu yote tunaongea Kiswahili. Kiingereza ndio najua, lakini nikiongea Kiingereza sitoweza kumshinda msichana anayetoka Eritrea. Sitoweza kumshinda msichana ambaye ni mwakilishi wa Miss East Africa kutoka nchi za nje. Nifanye nini? Kwa hiyo nikaamua niende na Kiswahili. Kwa hiyo naweza kusema changamoto ya kwanza, gia yangu ya kwanza kushinda Miss East Africa ilikuwa ni Kiswahili.
Kwa hiyo ukaona akipiga kwenye interviews unasema
Siku niliyodondoka, interview zote media, kwa sababu kulikuwa na international media. Nilivyoambiwa pale kuna BBC, kuna Al Jazeera, naanzaje mimi kuongea Kizungu?
bwana ung'enge uteme wewe.
Ni uteme wakati nikasema hapana kabisa. Kwa hiyo nilivyoambiwa kuna media za kimataifa, kwa hiyo lile wazo langu, yani nilikuwa shocked, na baada ya kuwa shocked nikasema hapana, lazima nijitofautishe, lazima nivute yani wale waandishi ili wawe wanatamani kunioji. Kwa hiyo nilibadilisha mfumo wangu, badala ya kuongea Kiingereza cha kung'atang'ata, niliongea Kiswahili.
No, it was very fun.
Interview yangu ya kwanza nilivyoshuka airport, wametuweka pale, maana ndio tulikuwa tunafunga grand finale ya participant ambao walikuwa wanaingia. Tulikuwa ndio washiriki wa mwisho sasa na ambao tumeishachelewa. Kwa media zilipokuja, unaongea lugha gani? Nikamwambia naongea Kiswahili. Wao wakaamua sasa walete matranslator wao kwa ajili ya kujua nini ambacho ninaongea.
Oh yeah. Sawa, na kingine ambacho pengine ulijitofautisha nao kwa Kiswahili, wewe kwa upande wako uliona kama umewin au ilikuwa ni unaona kabisa win-win situation, yani 50-50 kwamba da naweza nikaongea Kiswahili nikatusua au naweza nikaongea Kiswahili nikazingua.
Ndio.
Yani kuna vitu gani vilikuwa vinakuja kwenye mind?
Mimi ile nilitaka kwanza, kwa sababu lugha zilikuwa ni kugongana pale.
Lugha gongana.
Kwa sababu kwa mfano kuna huyu anaongea Kireno, hajui Kiingereza lakini anaongea Kireno. Anajua Kiingereza cha mbali.
Mm.
Ukiongea hivi mpaka akusikilize. Kwa hiyo nikaamua hapa nifanye nini? Ni kitu ambacho kitaniletea common kwa watu wote.
Ukajitofautisha.
Kumbuka pale kuna nchi hizi za East Africa zote, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Wanaongea Kiswahili lakini sio lugha mama yao.
Mm.
Sisi Tanzania Kiswahili imekuwa ni lugha mama.
Ndio.
Mkenya akiongea Kiswahili chake ni kama vile anakiungaunga. Ni tofauti sana, mnaweza hata msielewane na Mtanzania. Kwa hiyo nikasema okay, mimi nikiongea Kiswahili na maana hata huyu ambaye ni Mueritrea, huyu ambaye ni Msomalia atataka kujua mimi ninaongea nini. Aidha watabidi watafute Google Translator. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni njia yangu ya kwanza, na njia yangu nyingine ya kujitofautisha, siku ambayo niliingia usiku ule ule, siku ambayo tumeenda kwenye dina. Wasichana wengi kwa sababu walikuwa wameisha kaa kambini kwa muda, kwa hiyo walikuwa wamechukulia, yani kama vile wameisha choka fulani hivi, wanasubiria, na ilikuwa ni ya muda mrefu. Kumbuka mpaka tarehe 31 ndio shindano 2018. Wengine wameshakaa hapo wana wiki 2, wana wiki 3 toka wawasili.
Kwa hiyo wameshazoeana, wameshakuwa marafiki, umekuwa kama familia, hawachukulii tena lile kama ni shindano, wameweka urafiki zaidi. Kwa hiyo mimi since day one nilijipa kwamba ili ni shindano, ninataka niende kushinda, ninataka niende.
Mm.
Kwa hiyo nilienda na spirit moja na nilikuwa nimejipanga kuanzia mavazi, muonekano, kila kitu, swaga zangu, yale makosa yote ambayo labda niliyafanya kwenye Miss Tanzania kuchukulia vitu kwa wepesi, kule nilienda kama mshindani.
Okay.
Na nilikumbuka pia mtu aliyekuwa ananipa moyo kipindi hiko, nikikumbuka nilikuwa nikiangalia video zake, Miriam Odemba alikuwa ameshinda Miss Universe kwa upande wa Afrika, 30 something katika taji la Afrika.
Oh yeah.
Nikakumbuka kuna show yake moja ambao wakati wanaingia kwenye Miss Universe, wakati wanatembea alisimama fulani akajitofautisha, akafunua vazi lake, akafanya vikorombwezo fulani hivi kwenye jukwaa, watu wote yani walimkubali, walimuappreciate.
Wakamappreciate, wakamkubali, eh.
Kwa hiyo nilikuwa nikikumbuka Miriam Odemba ile jinsi ambavyo alifanya vituko vyake, nikasema wow, na mimi nataka nipasue kama dada Miriam, nifanye kitu kama ambavyo yeye amefanya. Kwa hiyo mpaka nafika pale siku ya shindano, I mean siku hiyo usiku wakati watu wanaingia dina, watu walikuwa wameenda, wengine wamevaa nguo za kulalia dina.
Mm.
Kumbuka ni hoteli kubwa ya I mean ya five star hotel, lakini watu wameenda kikawaida. Mimi nikaona okay, nimesoma mazingira. Kwa hiyo ilipofika saa 2 kamili, muda ambao watu wanatakiwa wameisha ingia kwenye sehemu ya chakula, mimi niliingia saa 2 na dakika 5.
Du. Kwa hiyo uliwahi au ndio ulichelewa?
Nilichelewa dakika 5 nyuma, ambapo wenzangu wameisha kaa, wengine wameishaenda na nguo zake, na nilikuwa nampigia Mswahili mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, Nikaambia ehe, watu wote wameshafika, ndio umechelewa, tutakuta chakula hamna.
Mm. Navaa tracksuit tu nini?
Nikaambia haina shida. Nilienda kama ninaenda date, kama vile ambavyo ninataka kumseduce mtu. Kwa hiyo